Wasikose vipindi hususan kwa wale wanafunzi wenye mazingira magumu. Lengo ni kujenga ustawi na kukuza taaluma kwa wanafunzi wa kike. Mashindano haya yamebeba kauli mbiu ya tabasamu la dada. Ndugu mgeni rasmi, ofisi ya kata ya Msata kwa kushirikiana na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Chalinze na Maine Foundation kuratibu mashindano haya. Mashindano haya yalianza tarehe 10 mwezi wa 12 2023 ikiwa na timu 12 za mpira wa miguu, ambayo mashindano hayo yalichezwa katika hatua ya makundi, robo fainali, nusu ya fainali na hatimaye fainali, na kufanya michuano na kubaki timu mbili ambazo ndizo zinazoingia fainali. Maine Foundation iliona kuna uwezekano kupata wadau mbalimbali kwa ajili ya kuchangia taulo za kike. Fainali hii inazikutanisha timu za Watumishi FC na Lugoba FC. Pia tumefanikiwa kupata taulo boksi 100 ambazo zitakabidhiwa kwa wanafunzi wa kike wa sekondari na msingi. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa kuacha kazi zako na kuja kujumuika na sisi katika fainali hii siku ya leo. Tunatoa shukrani kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Chalinze pamoja na wadau wote. Pongezi. Tunatoa
Wananchi wote mliohudhuria, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Chalinze, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya, amani na utulivu kuweza kuhudhuria bonanza hili la leo. Pili, napenda kuwapongeza viongozi wote wa Msata wakiongozwa na Mheshimiwa Diwani Cham kwa kuandaa bonanza hili la mpira wa miguu lenye lengo la kuburudisha, kwa kuimarisha afya zetu, kuleta umoja na mshikamano baina yetu. Kipekee kabisa linaleta amani katika kata hii ya Msata. Vile vile niwashukuru kwa kuchangia taulo hizi za kike zipatazo boksi 100 katika shule mbalimbali za sekondari na msingi hapa Msata. Kwa wadau wote waliochangia, hongereni sana na Mungu atawabariki kwa pale mlipotoa. Ndugu washiriki, vile vile napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha wanafunzi wa kike pamoja na watoto wote wanapata elimu bila ya changamoto na kufanikisha malengo yao ya kielimu kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Mungu awabariki sana. Vile vile kwa kipekee kabisa kulishukuru shirika lisilo la kiserikali la Hope for Young Girls linalojishughulisha na masuala ya watoto wa kike katika halmashauri yetu ya Chalinze lenye makao makuu yake Dar es Salaam kwa kubeba jukumu la kuwasaidia watoto wa kike kupata taulo za kike wakiwa mashuleni. Kwenye suala hili napenda niongeze kwamba utoaji wa taulo hizi utasaidia watoto wa kike kuweza kuhudhuria vipindi darasani bila ya kukosa kutokana na hedhi, kwa sababu tumeona ni changamoto kubwa watoto wa kike wakiwa kwenye siku zao wanashindwa kuhudhuria vipindi. Kwa hiyo taulo hizi kwa kipekee kabisa zinaenda kutatua changamoto hiyo. Aidha, napenda niwasihi walezi na wazazi wa watoto wa kike kutimiza wajibu wao ipasavyo kuhakikisha watoto wanahudhuria shule bila ya kukosa. Sambamba na hilo, wazazi, walezi na walimu ni wajibu wetu kuwaeleza watoto na kuwaelekeza namna bora ya kutumia taulo hizi kuhakikisha wanalinda afya zao. Vile vile ni jukumu letu kuwaelekeza watoto namna ya kuteketeza taulo hizo ili tuweze kulinda mazingira yetu. Hali kadhalika napenda kusisitiza kwa wananchi wote wakiongozwa na halmashauri kuwahimiza walimu na walezi mashuleni kuhakikisha kuwa wanatenga chumba kwa ajili ya watoto wa kike kuweza kujistiri. Baada ya hayo, nashukuru nimeweza kugawa taulo hizi. Vile vile napenda nitoe salamu kutoka kwa Mheshimiwa mbunge wa Chalinze, mimi ni mke wake. Anawashukuru sana wadau wote walioweza kuchangia taulo hizi na kufanikisha bonanza hili.
Inapigwa hii. Inapigwa tena. Mtoto huyo. Umemwona mtoto huyo?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.